Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka kuleta ujumbe unaoitwa kujiungamanisha pamoja na Mungu. Kujiungamanisha pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya kuleta ujumbe huu kwa wakati huu ni kwa sababu tunaishi nyakati ambazo ni mbaya, nyakati ambazo ni za hatari, nyakati ambazo kuna mambo mengi yametokea duniani. Wakati nilipokuwa pale mlimani, nilikuwa ninajaribu kulinganisha wakati wa kina Elijah na wakati wetu. Na nikaona ya kwamba akina Elijah wangekuwa na uwepesi wa kutembea pamoja na Mungu kwa sababu duniani kulikuwa bado hakuna mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Wakati huu wetu kutembea na Mungu kunaweza kuwa na shida, tunaweza kuwa na matatizo, ni kwa sababu saa hii duniani kuna mambo mengi. Mambo yale yametokea ili dunia, shetani amejaribu kuleta kila jambo na kila aina ya jambo ili kusudi akaweze kurembesha dunia. Sasa wale watu wanaobakia katika hatari ni wale watu ambao wanaenda mbinguni, wale watu ambao wamesema wameokoka na Yesu ni Bwana. Ukumbuke ya kwamba kila on Sunday wakati tulipokuwa hapa, tukaona ya kwamba kitabu ambacho ni cha Revelation chapter number 12, tukaona ya kwamba na yeye shetani ameshuka ili akaweze kupigana na wazawa wa yule mwanamke wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda wa Kristo. Haleluya. Wanaoshika ushuhuda wa Kristo na kushika amri za Mungu ni akina nani? Ni wale watu walio kanisani, ni wale watu waliookoka, ni wale watu ambao wamejikabidhi mbele zake Bwana. Na hii ndio maana tunasema ya kwamba Wakristo wako katika vita. Haleluya. Ambia jirani uko katika vita. Na mwambie hii si tafadhali. Uko katika vita. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati tuko hapa duniani na mambo ni mengi na vita ni mingi, kile ambacho Mkristo anastahili kufanya ni kujiungamanisha pamoja na Mungu.
Mungu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Kwa
Yes.
Amen.
sababu nyakati hizi za mwisho usipojiungamanisha pamoja na Mungu, basi shetani ako kwa mbio sana akitaka kuinda maisha yako na kuyakamata
Uh-huh.
Yes.
akutoe katika mapenzi ya Bwana.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna neno lilikuwa limewekwa hapa. Rudisha hilo neno tu tuanzie hapo.
Uh-huh.
Ujumbe wangu unaweza anzia na neno lolote. Bwana asifiwe sana. First John chapter 1 verse number 8. Ama ni second? Second John, waraka wa pili wa Yohana.
Yohana wa pili 1 mstari wake ni wa 8. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda,
Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda,
bali mpokee thawabu timilifu.
bali mupokee thawabu iliyotimilifu. Haleluya.
Amen.
Sasa hizi nyakati ambazo tunazoishi ni nyakati ambazo Wakristo kuna mahali wanaenda, na mahali ambapo wanaenda kuna kitu wanapaswa kupokea. Ni kwa sababu maandiko yanatuambia ya kwamba wakati tutakapoondoka hapa duniani, wakati tutakapofika katika uzima wa milele, kuna baraka tutakazopata, kuna taji tutakazopata.
Mm-hmm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kupata uzima wa milele ni baraka, kupokea hizo taji ni baraka kutoka kwa Bwana.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kufika katika mlango na kuingia katika uzima itakuwa ni baraka. Ni kwa sababu si watu wote watakaoingia, kuna wale watakaozuiliwa.
Amen. Amen.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Na ikiwa unajua ya kwamba kuna watu watakuja kuzuiliwa, basi ni wakati wa kujiangalia katika nafsi yako vile unavyotembea na Bwana. Ni kwa sababu usipojiungamanisha pamoja na Bwana, unaweza ukafika katika mlango na ukakataliwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani tunapita hapa.
Tunapita hapa.
Mwambie maisha ya duniani ni machache tu.
Maisha ya duniani Machache tu.
Mwambie hata Ayubu alisema imejaa taabu.
Imejaa taabu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua tunaweza kuwa hapa tukamwabudu Bwana, tukamwomba Bwana atubariki, na Mungu akakuja na akatubariki, akapanua maisha yetu, akasimamisha familia zetu na akafanya kila aina ya baraka katika maisha yetu, lakini tukasahau kuna mahali tunaenda. Haleluya. Mkristo akisahau kuna mahali anaenda, unajua inaweza fika mahali na yeye Mungu akanyamaza, akasema ya kwamba basi kama ni gari unataka chukua, ni nyumba unataka chukua, ni ndoa unataka chukua, ni shamba unataka chukua.
Mercy Lord.
Alafu sasa wakati utakapozipokea zote ukasahau ya kwamba kuna mahali unaenda.
Oh Lord.
Haleluya.
Amen.
Kuna tajiri mmoja katika Biblia alivuna. Tulihubiriwa hiyo siku moja hapa na Brother Boniface, nafikiri ni last Sunday. Akavuna, akavuna, akajaza magala yake. Alafu akakaa akasema namna gani? Sasa ninakaa
Moyo tulia.
Moyo wangu
nitulie, nikule.
Nikule na ninywe.
nikunywe,
Usiku huo Mungu akakuja akamwambia, na usiku wa leo wanaitaka roho yako, kwa sababu kuna wale ambao huwa wanaitaka roho ya mwanadamu ambaye hajakaa sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Oh, My God.
Haleluya.
Amen.
Bwana akamuuliza, na hizi vitu zote zitakuwa ni za nani? Tulihubiriwa tukaambiwa ya kwamba hata alijenga ghala zake, akajenga, akabomoa, akapanua, akajaza, akasahau ya kwamba kuna maisha ya duniani na kuna maisha yanayokuja.
Oh God.
Akasahau ya kwamba hata kama ghala zangu zimejaa, kuna mahali ninaenda. Hata kama ninakula ninashiba, kuna mahali ninaenda. Haleluya. Hata nikiwa na afya hapa duniani, kuna mahali ninaenda. Hata nipokee magari na mashamba, kuna mahali ninaenda.
Yes.
Hata nijenge nyumba mzuri na niwe na familia mzuri, kuna mahali ninaenda.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Na hakuna kitu hatari, Yesu akasema ya kwamba upokee ulimwengu mzima na dakika ya mwisho ukapoteza maisha yako.
Oh Lord.
Maana huyo ni mtu ambaye amepata kila kitu, amekuwa katika bidii, amepata kila aina ya kitu ambayo wanadamu wanahitaji hapa duniani, lakini hakujiungamanisha pamoja na Mungu.
Mungu.
Wakati alipofika katika uzima, Bwana akamwambia, na tunatafuta jina yako.
Oh.
Hatuoni.
Ati unasema unaitwa nani? Imagine mpaka malaika anakuuliza, ati unasema unaitwa nani?
Mercy Lord.
Anaenda, anaenda, anafika mwisho.
Oh.
Yeah? Uko na uhakika unaitwa hivyo? Anarudi. Okay, anaweka hiyo picha akuonyeshe jina yako haiko wapi? Ulicheza na maisha yako.
My God.
Uko na uhakika unaitwa hivyo? Alafu anafungua polepole ukiona.
Oh.
Akifanya hivi, akienda hivi, ukiona. Alafu anafika mwisho. Akifika mwisho anakuuliza tena, unaitwa hivyo kweli? Anarudia tena. Ndio uwe na uhakika na ufunguke macho na ujue ya kwamba ulipokuwa duniani ulisahau kuna mahali unaenda. Haleluya. Tunaishi nyakati ambazo adui ameleta mambo mengi hapa duniani, na yale mambo ameleta ni ya kusababisha Wakristo wasitembee sawasawa na mapenzi ya Mungu, Wakristo wasiungamanishe pamoja na Mungu aliyewaita. Sasa hayo mambo yamekuwa katika hali ya kuwavuruta nyuma ili wasitembee pamoja na Bwana.
My God.
Amos chapter 3 verse number 3. Bible inasema ya kwamba watu wawili wanaweza wakatembea pamoja pasipokuwa na maelewano.
Tuwekee.
Biblia inasema katika kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 3.
Ehe.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Unaweza ukatusomea kuanzia verse number 1.
Kitabu cha Amos 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema.
Lisiki. Ehe. Ehe.
Mstari wa 2. Ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote
Ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani.
zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote.
Kwa sababu ya hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja
Watu wawili waweza kutembea pamoja
wasipokuwa wamepatana?
wasipokuwa wamepatana?
Je, simba ataguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu
Sasa maandiko yanatuonesha ya kwamba kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa pili uko na nguvu sana, kwa sababu Bwana anawaambia wana wa Israeli, si ni nyinyi peke yake niliyowajua katika jamaa zote za dunia.
duniani.
Ni kusema ya kwamba Mungu alikuwa amejiteulia wana wa Israeli ili wawe watu wake hasa. Kitabu ambacho ni cha First Second Chronicles chapter 7 verse number 14, Bwana akasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuungama dhambi zao na kutembea kulingana na mapenzi ya Bwana, naye Bwana akasema ya kwamba atawaponya, atawasamehe dhambi zao na ataponya nchi yao.
Mambo ya Nyakati ya pili 7 mstari wa 14.
Yes.
Ehe.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao, ehe, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Sasa hawa ni watu ambao wameitanishwa kulingana na jina la Bwana. Bwana anaonyesha ya kwamba hawa ni watu wangu, wameitwa kwa jina langu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini alipokuwa akiongea, hawa watu hawakuwa pamoja na Bwana. Ni kwa sababu kuna dhambi walikuwa wamefanya.
Yes.
Naye Bwana akasema ya kwamba ikiwa wataungama dhambi zao, ikiwa watatubu dhambi zao, akasema ya kwamba nitasikia na
Aha.
Amen.
nitawasamehe dhambi
Amen.
Yes.
zao, kwa sababu hawezi ukawa na dhambi na ukatembea pamoja na Bwana,
Uh-huh. My God.
Amen.
My God.
hata kama unaitanishwa pamoja na jina la Bwana.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Thank
Amen.
Sasa hapa maandiko yanatuonesha ya kwamba huwa inafika kiwango ama huwa inafika kipindi mtu aliyeitanishwa na jina la Bwana akatoka katika njia za Bwana na akamwacha Bwana, yeye akashika njia zake, ni kwa sababu kuna kitu imemtenganisha. Na Bwana akasema ya kwamba je, watu wawili wanaweza tembea pamoja pasipokuwa na mapatano? Mungu alikuwa akionyesha wana wa Israeli hawako pamoja na Mungu isipokuwa wapatane.
my
Kupatana ni kufanya nini?
Kweli.
Kujiungamanisha pamoja na Mungu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Thank you, Jesus.
Kitabu cha Ephesians chapter 6 verse number 12.
Kitabu cha Waefeso 16 mstari wake wa 12.
Ehe.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Vita zako kama Mkristo ziko katika ulimwengu wa kiroho.
Uh-huh.
Amen.
Amen. Yes.
Na katika ulimwengu wa kiroho, huko ndiko vita zinashuka, zinakuzuilia na zinasema ya kwamba wewe hautainuliwa, wewe hautaenda mbali, wewe hautabarikiwa, wewe hautaingia kwa ndoa,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
wewe tunahakikisha ya kwamba hautaingia katika uzima wa milele.
Mm-hmm.
Hizo vita Bible inatuonesha ya kwamba ziko katika uzima, katika ulimwengu wa kiroho.
Wa kiroho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Unajua unaweza ukakaa ukafikiria na pastor anahubiri mambo ya vita, na unarudi kwa nyumba Unalala starehe mstarehe, hata hausikii panya inapita kwako.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Hata usikii chochote, hata usikii ukizozana hata na mzee wako.
Yes.
Hausikii ukizozana hata na mtoto.
I see.
Na unauliza, na hii vita, pastor anasema iko wapi?
Iko wapi? Inaishingi wapi? Aha.
Unagonga mwezi, hujawahi ona vita.
Mhm.
Unagonga mwaka, hamujawahi zozana, hakujawahi kuwa na shida.
Aha.
Unashindwa hii vita iko wapi? Unakaa ukijua ya kwamba hakuna vita, lakini vita ambazo ni za Mkristo ziko katika ulimwengu
Ziko
Wa
wa
wa kiroho.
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 Haleluya.
Amen.
Yes.
Sikiliza, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu
Na mamlaka juu ya pepo
Wa.
wa roho.
wa roho. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa unaweza ukaona vile upande ule wamejipanga kupingana na wewe.
Oh, majeshi.
Usipojiungamanisha na pamoja na Mungu, vita yako inaweza kuwa kali, unaweza kuwa kwa shida, unaweza kutana na matatizo, unaweza panda milima, milima ambao haiishi, kwa sababu shetani wakati mwingine anaweza kaweka mlima mbele yako, mlima ambao hauishi, ili uishi kupanda mlima ambao hauishi, na unazeekea hapo pasipo kumuona Bwana. Ni kwa sababu milima ingine haijatokana na Bwana.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Ninatayarisha moyo wako. Matthew 11 verse number 12. Matthew 11 verse number 12.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 11 mstari wake ni wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji,
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
ufalme wa mbinguni unapatikana
Hupatikana kwa nguvu.
Nguvu.
kwa nguvu.
Nao wenye nguvu watauteka.
Nao wenye nguvu
Watauteka.
Saute.
watauteka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu ulegeelegee useme ya kwamba unaenda mbinguni.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Aha.
Bible inasema ya kwamba ufalme wa Mungu tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Usituambie nilikuwa ni siku za Yohana Mbatizaji.
Aha.
Bible inasema mpaka sasa.
Mpaka sasa. Sasa
Maandiko inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wataupata.
watauteka.
Haleluya.
Amen.
Ukia jirani umwambie vile Bwana alimwambia Joshua, kuwa na ujasiri, usiogope.
Kuwa na ujasiri. Usiogope.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikupe mambo manne ama matano tuombe, ambayo yanachangia sana Mkristo asiweze kuungamanika pamoja na Mungu na kutembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu number 1 ni dhambi. Isaiah 59 verse number 1. Dhambi inafanya usitembee pamoja na Mungu. Tunaishi nyakati ambazo mambo ni mengi, dunia imerembeka.
Kitabu cha nabii Isaya 51 kuanzia mstari wa kwanza. Nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki,
Nyinyi mnaofuatia haki,
ninyi mnaomtafuta Bwana,
nyinyi mnaomtafuta Bwana.
uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa.
Chapter 59 verse number 1.
Isaya, kitabu cha nabii Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Mkono wa Bwana haukupunguka.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
yamewafarakisha ama kuwatenganisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu
na dhambi zenu zimeuficha uso wake,
zimeuficha uso wake, msiuone,
musiuone, hata hataki kusikia.
hata hataki kusikia. Kitu cha kwanza, Ukiishi maisha ya dhambi na uko kanisani, wewe haujatembea ama hautembei pamoja na Mungu. Sasa Mungu anasema ya kwamba mkono wangu sio mfupi usiweze kuokoa, lakini dhambi zenu zimewatenganisha nyinyi pamoja na Mungu. Haleluya. Hata mkiomba hataki kusikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaishi nyakati ambazo wakati ukiwa umeokoka na uishi maisha ya dhambi, sasa unaweza kuwa katika hali ambayo ukiwa katika nyumba ya Bwana unafikiria ya kwamba unatembea pamoja na Bwana, lakini maandiko inatuonesha wazi ya kwamba bado hautembei pamoja na Mungu. Nini inakutenganisha? Dhambi zako. Haleluya.
Amen.
Unajua, na Mungu akasema ya kwamba maisha ya baadaye, wakati tutakapoelekea katika uzima, hakuna chochote kilicho najisi kitakachoingia pale.
Yes.
Na ni kusema ya kwamba dhambi zitafanya watu wengi mpaka walio kanisani wazuiliwe na wakose kuingia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio maana tumepewa nafasi ya kutengeneza njia zetu. Hii ndio maana tumepewa nafasi ya kujitakasa. Unaweza ukafanya chochote unaweza fanya, uachane na dhambi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna watu nje waingie.
Amen.
Haleluya. Tunaishi nyakati ambazo wazee wanawindwa, wamama wanawindwa, wadada wanawindwa, vijana wanawindwa, watoto wanawindwa. Na kile shetani anataka kuanzisha, anataka kuanzisha maisha ya dhambi katika maisha yao ili wasitembee pamoja na Bwana. Na hata wakati huyo mtu atakapokuwa katika nyumba ya Bwana, Mungu akimwangalia atakuwa akiona ya kwamba huyu hata kama ananiabudu, huyu hata kama anatoa sadaka, huyu hata kama ako kanisani, bado ni mwenye dhambi.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi nyakati ambazo Wakristo itawalazimisha wasimame.
Yes. Yes.
Yaani hapa si tafadhali. Haleluya.
Amen.
Itakulazimisha Usimame.
usimame. Ndio.
Itakulazimisha upigane.
Yes.
Haleluya. Itakulazimisha useme hapana kwa mambo mengine.
Yeah.
Kwa sababu kuna mambo usiposema hapana yataingia ndani yako, na Mungu akiangalia ataona ya kwamba huyu hata kama ako hapa ndani bado si msafi vile ninataka.
My God.
Haleluya.
Have mercy, Lord.
Tunaishi nyakati hatari. Ninakwanga kwa group moja ya pastors wa hapa Malaa, na huwa wanashare vitu mingi ambazo huwa zinatokea. So jana wakati nimekuja nikachukua simu nikafungua nikaangalia vitu zote ambazo zimekuwa zikiendelea katikati ya wiki. Nikaona kuna mmoja ameweka kitu, ameweka linki fulani hapo ndani, na akasema ya kwamba watu wale wa homosexuality wametoa Bible yao, inaitwa Queen James Version. Sisi tumezoea kusema King James Version. Sasa wametoa yao inaitwa Queen James Version.
Haleluya. Sasa uniambie, hawa watoto tunalea watakuta Biblia gani? Watahubiriwa Biblia gani? Watanunua Biblia gani? Na mambo haya yote shetani ameanzisha, anataka kuhakikisha mwanadamu amebakia katika maisha ya dhambi. Hana biashara ingine. Bora umekaa katika maisha ya dhambi, anajua wewe ni wangu na nimeshamalizana na wewe. Shetani anajua ukiwa mwenye dhambi hakuna mahali unaenda. Haleluya. Tunaishi nyakati ambazo ni mbaya. Ni mpaka upigane na hiyo misingi. Hiyo misingi inayokuzuilia kutoka kwenu, ya ulevi, ya ukahaba, hiyo misingi ya chuki. Tumetoka katika jamii ambazo maroho za chuki zinatawala.
Amen.
Watu wa familia moja, hakuna mtu anayetaka kuona mwenzake. Haleluya.
Amen.
Na unatoka nyumbani unakuja malaa. Yeah? Unasikia hiyo roho bado inakutawala. Tukia ni kama hautaki jirani. Imagine jirani hata hamjatoka pande moja, si wa kwenu, lakini unasikia kuna roho ingine ndani yako haimtaki. Kwa sababu ni roho ulitoka nayo kwenu. Maana kwenu watu wanachukiana sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta ya kwamba roho ya chuki peke yake ikiwa ndani yako, na Mungu anasema ya kwamba tusichukiane, unakuta ya kwamba unakaa maisha ya dhambi. Haleluya. Kuna watu wametoka jamii ambazo watu wanatusiana sana. Kama pale kwetu watu walikuwa wanapenda kutusiana sana. Matusi, matusi, matusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Na unakuta ya kwamba ukitoka huko ukuje Nairobi, unakuta ya kwamba ukikorofishana na mtu tu kwa duka, umemuita kila neno hapa duniani. Mpaka wakati mwingine huwa unajaribu unasema nataka kujizuilia na hii roho, lakini unakuta ya kwamba unashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni roho imetoka kwenu, na unapaswa ung'ang'ane nayo na uipinge na uipigane nayo mpaka uiweke chini, kwa sababu hiyo roho imeachiliwa katika maisha yako isababishe maisha ya dhambi katika maisha yako, kwa sababu inajua ya kwamba ukikaa maisha ya dhambi hakuna mahali unaenda. Haleluya.
Amen.
Nataka uangalie Yesu mwenyewe wakati aliposulubishwa, alisulubishwa na waizi wawili. Na mwizi mmoja akamwambia, unikumbuke utakapofika, unikumbuke katika ufalme wako. Yule Yesu akamwambia ya kwamba hakika leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Yesu hakumuokoa na akaruhusu aendelee kuishi hapa duniani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alipoangalia akaona ya kwamba huyu mtu ako katika uchungu na ametubu. Ni kusema ya kwamba ameinua mikono, amesarenda, hakuna kitu amebakisha. Na hii ndio maana Yesu hakumpea nafasi ya kukaa hapa duniani aendelee kutengeneza mambo yake. Lakini sisi bado tuko hapa duniani, tumeokoka na hatujaenda mbinguni. Ni kusema ya kwamba kuna mambo Mungu anataka tutengeneze. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu hatari kama ufike katika uzima na Bwana aseme ya kwamba nilikupea muda haukutengeneza, nilikupea muda haukupigana na hii, nilikupea muda haukushughulikia hii, nilikupea muda haukuweza kuingia katika maombi na kuomba ili kusudi ukaweze kutoka katika maisha ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha 2 Timothy. 2 Timothy chapter 2.
Twende verse number 22. Unaweza ukasoma kuanzia verse number 21.
Kitabu cha Timotheo wa pili 2 kuanzia mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa,
Ikiwa mtu amejitakasa
kwa kujitenga na hao,
na kujitenga na hao,
atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, Kimfaacho Bwana.
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana.
Twende Revelation chapter 22 verse number 14.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 kuanzia mstari wa 14. Heri wasifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao,
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima,
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima,
na kuingia mjini kwa milango yake,
na kuingia katika muji kwa milango yake.
Huko nje, wako umbwa, na wachawi,
Huko nje wako umbwa Hii mkumbuke tulisoma last Sunday, wako pia wachawi na wazinzi na wauaji,
na wazinzi, na wauaji, na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
na wale wanaoabudu sanamu, na kila mtu Apendaye uongo na kuufanya. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14, heri wazifuao nguo zao. Maisha uliyopewa na Bwana hapa duniani ni ya kufua mavazi yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Naamini ya kwamba, na tulitoa huu mfano siku ingine, wakati unaenda kufua kashati yako na unaona ya kwamba kuna vitu zimerukia, na ukijaribu kufua na sabuni unakuta ya kwamba haitoki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwa unafanya namna gani? Unaweza ukanunua Omo, lakini unakuta ya kwamba Omo haitoi.
bado
Nakumbuke ya kwamba sabuni ni pesa, Omo ni pesa, karai maji
ni pesa, pesa, pesa.
Haleluya.
Amen.
Ama unakunywanga maji ya bure, hata ile ya kanjo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata hiyo kisima ulichimba, ulitumia pesa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema ya kwamba kuna gharama ulitoa.
Yes.
Sasa wakati unapoona ya kwamba unajaribu kufua na haitoki, sasa unaona ya kwamba wacha nifanye nini? Ninunue Jiki. Niweze kufanya nini? Niweze kufua ama niweze kuiweka Kesho asubuhi nitaweza kufua.
Kutoa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sijui kwa sababu sasa wakati mimi nilikuwa bashara, haleluya, nilikuwa natumia sabuni na Omo. Sasa unajua nilikuwa na ile uoga kwamba Jiki inachomanga nguo. Sasa mimi singependa kuchoma nguo na sijui kutumia Jiki. Haleluya.
Amen.
Sasa sijui wewe ukikuta nguo imekataa kutoka na imesindikana mpaka Jiki, unafanyanga namna gani? Yaani umejaribu sabuni, umetumia Omo, umeweka mpaka Jiki, imekataa.
Naitumia nyumbani ama unatupa.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi nyakati ambazo adui anachafua maisha ya Wakristo. Na maisha ya Wakristo yakichafuka, wakiingia katika vita kung'eng'ana, unakuta ya kwamba kuna vitu zinakataa kutoka, kuna vitu zinakataa kuenda, kuna maroho yanakataa kukuondokea.
Aha. Stubborn spirits.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo Wakristo wameridhika na wamekaa na wamesema ya kwamba kwa sababu ninaomba, kwa sababu ninafunga, kwa sababu ninatoa sadaka na ninaenda kwa ushirika, basi hii Mungu atakuja tu kunisaidia. Ni mpaka upigane hiyo vita ya dhambi mpaka dhambi ikuondokee. Haleluya.
Sasa vile nimekuonyesha, wakati unapofua nguo na unakuta ya kwamba kuna madoadoa zingine zinakataa kutoka, hivyo ndivyo ilivyo hata maisha ya Wakristo wengi. Unakuta ya kwamba kuna mambo katika maisha yao na wakijaribu yanakataa kutoka, ni mpaka ung'eng'ane mpaka yatoke.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kama uko hapa na wewe ni kijana unataka kuoa, unasikia kwamba kuna tamaa ndani yako. Tamaa ni pepo ya kukufanya uishi maisha ya dhambi. Paul akasema ya kwamba na kama kuna tamaa, oa. Alikuwa anataka nini? Ili usiishi maisha ya dhambi, uepuke maisha ya dhambi. Haleluya. Maana tunaishi nyakati ambazo ni mbaya, nyakati ambazo ni mpaka uangalie maisha yako na Bwana, ni mpaka uangalie jinsi unavyotembea pamoja na Mungu. Haleluya. Bible ikasema ya kwamba na kuko nje wako umbwa, wako wachawi na hata kila mtu apendaye uongo na kufanya, kwa sababu tunaishi katika kizazi cha watu wanaopenda uongo na kufanya. Yaani unakuta ya kwamba huyo mtu hata asikii dhamiri yake ikimwambia unadanganya.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Dhamiri haikuambii kila unafanya si mapenzi ya Mungu, acha.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uliza jirani, unaelewa hii maneno?
Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 15.
Ehe.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba,
Ile tamaa ikiisha kuchukua mimba. Rudi hapo nyuma kidogo, verse number 14.
Yakobo 1 kuanzia mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
huku akivutwa Na kudanganywa.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, huzaa dhambi, Na ile dhambi Ikisha kukomaa, huzaa mauti.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, itazaa dhambi. Nayo dhambi itazaa nini? Ikisha kukomaa, Itazaa mauti. Sasa hapo mwisho, hapo ndipo inakuambia ya kwamba ukifika katika mlango wa mbinguni unakataliwa, kwa sababu kuna kazi ilianzia maishani mwako wakati ulipokuwa duniani. Ulikuwa na tamaa ile. Shetani, unajua kitu cha kwanza huwa anafanya ni kukurushia tamaa ukiwa mbali. Kwanza Mkristo, because shetani ako mbali sana na Wakristo, na Wakristo wako na mamlaka ya kumshinda.
Yes.
So kile huwa anafanya, huwa anasimama mbali, anakurushia akiwa mbali, kwa sababu akikuja karibu utamkemea, utaelewa na utamkemea.
Yes.
Kwa hivyo kile anachofanya, atatafuta mbinu akurushie kwa mbali.
Yes. Yes.
Wakati atakapokurushia kwa mbali, wakati atakapoingia ndani yako, basi kutoka hapo ile tamaa itachukua mimba, na ikichukua mimba itazaa dhambi. Ikizaa dhambi, nayo dhambi, Bible inasema mshahara wa dhambi Ni mauti.
mauti.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu atatuinua, Mungu atatubariki, Mungu atatupeleka mbali.
Amen.
Lakini katika maisha ya dhambi hatutaona uzima.
Yes.
Kuna mambo yatazuiliwa katika maisha yetu. Na hata Mungu anasema ya kwamba hata mkiomba sitawasikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mumejaa dhambi. Haleluya. Mkono wangu si mfupi usiweze kuokoa, lakini dhambi zenu zimewatenganisha mimi na nyinyi, hata uso wangu hamwezi mkauona.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya dhambi yanamfanya Mkristo asitembee pamoja na Mungu. Tumepewa suluhisho. Kaa ukijitakasa, jisafishe mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because Bible inasema ya kwamba ni heri wazifuao nguo zao. Kaa ukifua mavazi yako ya kiroho.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mahali inafika hata Yesu alisema ya kwamba mapepo mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba. Unaweza kuwa umezoea kuombea jambo moja liweze kukuondokea, na umeomba tu na unakujanga kanisani na unasema ya kwamba ninaombea hili jambo liweze kuondoka. Unakuta ya kwamba hilo jambo linakaa mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, na hata ukikaa unasikia ya kwamba hilo jambo bado litaendelea. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wako wa kuchukua hatua ingine na kusema ya kwamba hapa nitafunga mpaka jambo hili liniondokee. Haleluya. Kuna mambo mengine ukifunga yanaisha tu, hata hujui vile imeenda. Nilikuwa na mtu mmoja nilikuwa nahubiria. Huyo mtu alikuwa anapenda kukula sana. Haleluya. Alikuwa anakula. Alikuwa anakula si mchezo. Mtu angekula ugali. Unajua kulikuwa na hizo bakuli hapo. Bakuli kubwa tu. Bakuli huwezi ukalinganisha na hizi sahani tunatumia hapa. Ile bakuli. Na ile bakuli tu. Atakula ugali bakuli mbili. Na aweke ingine hapo, nasema hiyo isiguzwe. Nikaona huyu Mungu wake ni tumbo. Bible inasema ya kwamba wanaoabudu miungu hawataingia kule. Na Mungu wake ni tumbo. Hata Paul alisema wengine Mungu wao ni tumbo. Kamkaribia tu nikamnyemelea. Nikamhubiria, nikamuongelesha, nikamuongelesha, nikamuongelesha. Nikamwambia kuna kitu ningependa tufanye. Mimi nataka tufunge. Aliposikia kufunga, akili yake ikasumbuka sana. Akatatizika sana. Lakini nikamuongelesha tu, nikambembeleza. Dakika ya mwisho alikubali.
Amen.
So alipokubali nikamwambia hatufungi sana. Unajua mtu kama huyo ni pole pole, si ndio? Nikamwambia hatufungi sana. Namwambia tutakosa kukula asubuhi na mchana, tutakula jioni.
Amen.
Hiyo inaweza kukushinda. Akasema hiyo haiwezi nishinda. Hallelujah.
Amen.
Tukifika jioni, mapepo ya ulafi ilikuwa imeshamuondokea.
Amen.
Yaani alikuwa anawekewa mpaka chakula hivi anapeana, anasema sitaki.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana. Mpaka ananiambia kipasta nasikia vizuri. Kumbe mambo inakuanga mazuri hivyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua ile pepo ilikuwa inamtawala kiasi ya kwamba angefanya chochote ili apate chakula. Na tuko na watu wanaishi hayo maisha, anaweza akafanya chochote aweze kufanya jambo fulani katika maisha yake. Na kile anachofanya anatimiza dhambi. Hata Mungu akiwa mbinguni akiangalia, anaona ya kwamba huyu ako na pepo na ile maisha anayoishi sio maisha mazuri, ni maisha ya dhambi. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa ndugu alisaidika. Kagonga siku ya pili, nikamwambia nataka tufunge tena.
Amen.
Tukafunga tena. Nikamwambia raundi hii tutasonga kidogo.
Amen.
Akakubali. Tukiendelea kuomba yale mapepo yakamuondokea.
Amen.
Akarudi nomo, maisha mazuri ya kukaa.
Amen.
Akakula chakula nomo kama mwanadamu wa kawaida. Hallelujah.
Amen.
Angalia jirani anaweza kuwa.
Kitabu cha Mathayo 17 kuanzia mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo.
Yesu akamkemea pepo.
Naye akamtoka yule kijana.
Akamtoka yule kijana.
Akapona tangu saa ile.
Akapona tangu saa ile.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini ninawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha upunje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka, hapa uende kule, nao utaondoka.
Nao huo mlima utaondoka.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Hakutakuwa neno lisilowezekana kwenu.
Lakini namna hii, haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii Haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaki tuende sana, nataka tuombe. Jambo la pili, ninafikiri nimeliguza kidogo, ni kukosa maombi. Mkristo akikosa maombi, dhambi itamuingia na dhambi itamtawala. Na ikimtawala atazuiliwa mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Marko 14 verse 38. Tusome. Kesheni muombe, musije mukaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni mdhaifu. Haleluya. Mkristo akikosa maombi, Bible inasema ya kwamba kesheni muombe, musije mkaingia katika majaribu, kwa sababu mtu asiyekuwa muombaji anaweza ingia katika majaribu. Haleluya. Na ukiingia katika majaribu, kutoka hapo utapata maisha ya dhambi yameanza kukutawala. Na unakuta ya kwamba hauyuko tena pamoja na Bwana, haujaungamanika vizuri tena pamoja na Bwana. Nini umekosa? Umekosa maombi. Wakati umekosa maombi, shetani akapata nafasi, akaingia maishani mwako, akapanda magugu katika moyo wako. Sasa wakati unapokuwa sasa katika huduma, wakati unapokuwa nyumbani, wakati unapokuwa sehemu zingine mbalimbali, unakuta ya kwamba kuna wokovu unaonekana ndani yako, lakini kuna kitu ingine pia inaonekana ndani yako. Nini hiyo inaonekana ndani yako? Kuna dhambi inaonekana ndani yako, ilipandwa na shetani kwa sababu ulikosa maombi. Haleluya.
Amen.
Wakati dunia inarembeka, wakati mambo yanapozidi kuwa mengi, hapo ndipo Wakristo wanapaswa zaidi kuzama katika maombi.
Oh yes.
Haleluya. Wakati ninapoenda kwa milima, ninakuta watu wamekatalia kule. Watu wanamtafuta Mungu. Watu wanaomba. Sio ile ya Shakahola.
Oh.
Hapana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile kumtafuta Mungu uweze kushinda majaribu. Hata ukiwa hapa duniani uweze kutembea katika ushindi wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba sasa kwa sababu Mackenzie alitokea watu wakafunga mpaka wakakufa, si kusema ya kwamba maombi ya kufunga ni mabaya. Hapana, hata Yesu anasema ya kwamba mambo mengine hayawezi yakaondoka isipokuwa kuomba na kufunga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wengine walikuja wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wa Yohana huwa wanafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia ya kwamba wakati wako na bwana harusi hawataweza kufunga. Lakini wakati bwana harusi atakapoondolewa watafunga. Haleluya.
Amen.
Wewe unaweza funga siku ya harusi?
Hapana. Hiyo nayo hapana.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu aliwaambia wakati wako na bwana harusi hawawezi funga. Kwa ufupi Yesu alikuwa anasema wakati wako kwa harusi huwezi funga. Haleluya.
Yes.
Na wale mumezoea kufunga siku ya harusi, tafadhali. Na wale mnatufuatilia mnafunga siku ya harusi, Rafiki yako amekuita kwa harusi na wewe unasema leo siku hii ninaomba, niombee hiyo harusi. Tafadhali ombea harusi kabla ifike. Haleluya. Siku hiyo Jeremiah akituita kwa harusi, tunaenda kukula kwa sababu chakula imepikwa kwa sababu yetu. Na wewe una imagine amepika, amepika, amepika hiyo bidii yote, alafu tuende kama tumefunga. Haleluya.
Amen.
Bible inasema kila kitu na wakati wake. Wakati wa kufurahia tunafurahia, wakati wa kuomboleza tunaomboleza. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu mwenyewe ndiye alifungua akaruhusu maombi ya kufunga kwa Wakristo, na akasema ya kwamba pale Marko 14 verse number 38 akasema ya kwamba ombeni msije mkaingia katika majaribu. Haleluya. Nyakati tunazoishi mambo ni mengi, majaribu ni mengi, maisha ya dhambi yamekuwa mengi. Wakristo wako katika hatari, wasipojiweka pia katika kuomba wataingia kwa majaribu. Na ukiingia kwa majaribu utaishi maisha ya dhambi. Na ukiishi maisha ya dhambi utapoteza maisha yako, utapoteza uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi ambao huwa wako katika nyumba zao na wanaomba katika nyumba zao? Usiinue tu mkono. Wangapi ambao wako na kona yao ya kutenga na wanasema ya kwamba hii ni madhabahu yangu ya maombi, nikiingia hapo huwa ninatoka na ushindi? Wangapi ambao wako na hata zile mati za kuomba katika nyumba zao, nasema ya kwamba hii ni mati yangu ya kuomba, na kuwa wakati wa kuomba ukifika unakuta ya kwamba huyo mtu anaichomoa chini ya kiti.
Amen.
Anaitandika, anasema ya kwamba ni wakati wangu kuwa mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamuka usiku na kuomba? Wangapi ambao wameweka masaa yao na kusema ya kwamba kutoka saa 6 mpaka saa 9 ni masaa yangu ya kuomba, kutoka saa 9 mpaka saa 10 ni masaa yangu ya kuomba, kutoka saa 11 mpaka saa 1 ni masaa yangu ya kuomba. Wangapi ambao wako na huo utaratibu? Wangapi ambao wanaweza wakasema ya kwamba wakati fulani huwa unafika ninajitenga, ninaenda pale kwa mlima, ninaenda Katoloni, ninaenda Nakuru, ninaenda ninamtafuta Bwana. Wangapi ambao katika ukikaa ukiwa Mkristo anayeomba Sunday peke yake utakuwa kwa shida. Na wakati shetani atakapokuwinda atakupata. Ni kwa sababu gani? Kutoka Monday mpaka Saturday hauombi. Naye shetani anajua ya kwamba sawa, kutoka Monday mpaka Saturday hauombi, ninakutafutia hapo. Na shetani atakutafutia mahali ambapo umeweka maombi kando. Ukichoka na useme ya kwamba sitaomba, na ulale na ukose kuamka na kuomba, kutoka hapo shetani anakuja, anaanza kuwinda maisha yako. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba ombeni, kesheni, msije mkaingia katika majaribu. Maombi ni njia mojawapo ya kujiungamanisha pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende ya tatu. Ya tatu ni kutokujibidiisha sana na maisha yako kuhusu Mungu. Haleluya. Ile bidii ya kutaka Mungu, ile bidii ya kumuona Mungu, ile bidii ya kukaa kwa Mungu. Wangapi ambao wako na hiyo bidii? Wanasema ya kwamba yani hata ukiangalia wewe mwenyewe ndani yako unaona kabisa kabisa vile unavyomfuata Bwana utamuona. Haleluya. Ikiwa kuna ushirika, kuja ushirika. Bwana asifiwe sana. Kama kuna maombi yanaendelea ya wamama, kuja maombi. Ile bidii ya kumtafuta Mungu, ile bidii ya kukaa kwa Mungu.
Haleluya. Wangapi ambao wako na hiyo bidii? Bidii kwa sababu ya Mungu. Yaani unasema ya kwamba hakuna kitu ingine ninahitaji. Bidii yangu ni Mungu. Nikae kwa Mungu. Nitoshee kwa Mungu. Nitoshee katika mapenzi yake. Haleluya. Wale ambao tunafungua, tukifunga Bible tukitoka katika ibada, tutaifungua Sunday. Tuko kwa shida. Haleluya.
Amen.
Wale ambao huwa mnasoma Biblia, unakuta ya kwamba mtu aliye na bidii kuna mambo atafanya na yataonekana katika maisha yake. Huyo mtu atakuwa na Bible na atakuwa na kitabu na atakuwa na kalamu. Bidii. Nataka kujua huyu Mungu. Nataka kuona Mungu. Nataka kujua neno lake. Nataka kujua mapenzi yake. Sasa unakuta ya kwamba uko na Bible, unasoma na kuna notes unaandika. Kile unapokea kwa kile unachosoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiingia kwangu utashangaa ni vitabu. Mimi ni mwandishi. Vitabu tu zitakwambia huyu mtu ako na bidii ya kumuona Mungu. Haleluya. Nikiwa tu kwa safari, nikienda maombi, naenda tu nikinunua vitabu na njia. Nikifika kule nitanunua vitabu na kalamu. Kwa sababu ninataka nisome neno na kile Mungu anachonifunulia ninakiandika mahali. Bwana asifiwe sana. Kile Mungu anachonifundisha ninakiandika mahali. Kile ninachopokea kutoka kwa Bwana kuna mahali ninakinakili. Haleluya.
Amen.
Sasa mpaka mahali tumefika, umejua kama uko na bidii ama hauna bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bidii ndio tulisema siku moja hapa ya kwamba utaachana na Biblia ya simu, utanunua Biblia ya kitabu. Na nitarudia, hawezi ukanunua simu ya 10,000, Biblia ya 500 imekushinda. Haleluya.
Amen.
Hata sasa nikiwaambia tuinue simu, tutainua simu hapa za maajabu maajabu. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mtu akirudi kwa nyumba akikaa, ukitafuta mahali huwa anafanyia study zake na Bible yake na kitabu, ama mahali huwa anasomea Biblia yake kwa nyumba, utakuta ya kwamba hata Biblia ni kale kadogo, na si yeye alinunua, alipewa.
Pewa shule.
Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu anataka kuona Mungu, anataka kutembea na Mungu, lakini kuna mambo mengine rahisi rahisi, ukiangalia unaona ya kwamba haya ni mambo tu rahisi rahisi, lakini mbele za Bwana ni mambo ya muhimu sana, ni mambo mazito, ni mambo ambayo Mungu anadhamini sana. Akiangalia anaona ya kwamba haufanyi, haufanyi, haufanyi. Mungu anaangalia moyo wako, anaona ya kwamba na wewe hauna bidii ya kunijua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikiandika kitabu ikijaa, naweka kando, nanunua ingine. Sisomi Biblia bila kitabu kando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ningependa kujua Mungu sana. Ningependa kujua wema wake, fadhili zake, ukuu wake. Paulo alisema ya kwamba nimjue kwa kina, kwa urefu na kwa upana.
Yes.
Jinsi alivyo.
Haleluya.
Amen.
Wakati ukiwa Mkristo na ukatae kujibidiisha katika hali ya kumjua Mungu, basi wewe na kuungamanika pamoja na Bwana itakuwa mbali na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende ya nne. Twende ya nne. Shughuli za dunia zimetatiza Wakristo wengi wasitembee pamoja na Mungu. Kitabu cha Matthew 13 verse 22. Matthew 13 verse 22.
Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 22. Naye aliyepandwa penye miiba,
Aliyepandwa penye miiba,
huyo ndiye alisikia lile neno.
Sasa huyu ni mtu ambaye amelisikia neno la Mungu,
na shughuli za dunia,
lakini shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ukasonga lile neno,
na udanganyifu, wa mali, ulisonga lile neno, likawa halizai,
likawa halizai.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri.
Hapo tu nilikuwa nahitaji tu hapo. Verse 22. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shughuli za dunia tunazofanya hapa duniani zinaweza zikakutatiza na ukafika mahali na ukakataa kutembea sawasawa na Mungu, kutembea pamoja na Mungu. Haleluya. Sasa unaweza sema, mchungaji, tusishughulike. Tumepewa kazi tufanye.
Yes.
Kuna shughuli tunafanya katika maisha yetu, na sio shughuli zote ambazo ni mbaya machoni pa Bwana, kwa sababu kuna shughuli zingine si mapenzi ya Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kuna shughuli ambazo Mungu ametupea. Mpendwa, hata ukiomba Mungu na umwambie Bwana nipatie kazi, Mungu akikupea kazi, jua ya kwamba kuna kazi na kuna Mungu.
Yes.
Haleluya. Maana ile kazi pia inaweza fika mahali na ikakusonga, ikafika mahali ikakunyima nafasi ya wewe kuwa mbele za Bwana. Sasa unakuta ya kwamba hata Sunday unafanya kazi, na unahitajika katika ibada.
yes,
Yaani Mungu anakungojea ukuje katika ibada. Itafika mahali Mungu aseme, nilikupea kazi ikuzuilie. Wacha basi kwanza ifanye nini?
Iondoke.
Mungu hatupei kazi ituzuilie. Hatupei kazi itutoe katika mpango wake.
Yes.
Anatupea kazi tufanye kazi, tulishe jamii na kutimiza majukumu yetu, tena pande hii ingine tumtumikie Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata mimi nikiona nikiwa na biashara kubwa naweza furahia.
Amen.
Lakini inaweza kuwa hatari.
Yes.
Kwa sababu ya huduma.
Yes.
Inaweza kuwa hatari kwa sababu ya mimi kuomba na kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Wakristo wasipo balance maisha na kumwabudu Mungu wanaweza kuwa kwa shida. Kwa sababu shughuli, Bible inasema ya kwamba zinasonga, zinasonga. Na unajua kitu inasonga, inasonganga polepole. Inasonga polepole. Unasongeshwa polepole, unasongwa polepole, unasukumwa tu polepole bila kujua. Dakika ya mwisho unajikuta hauendagi kanisa ni kwa sababu ya kazi. Hauendagi ushirika kwa sababu ya biashara. Haleluya. Yale mambo Mungu angependa ukaweze kutimiza hautimizi ni kwa sababu ya shughuli ambazo uko nazo. Sasa shughuli, Wakristo wasipokuwa waangalifu, zimetoa Wakristo wengi sana katika nyumba ya Bwana na katika maabudu. Haleluya. Wakristo wengi wamebakisha tu ushuhuda. Na Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo tu. Bwana asifiwe. Amen.
Kitabu cha
Kile ambacho kiko ndani yao, kile Mungu alikuwa ameweka ndani yao, kilichukuliwa, kilisongwa, kikasongwa, kikasongwa mpaka kikawekwa nje. Na katika moyo wa huyo mtu ikabakia ni shughuli, Hapa na pale, ako Mombasa, ako Nairobi, ako Kisumu, ako Eldoret, ako Nakuru, ako wapi? Nafasi yake na Mungu imeondolewa, hana nafasi tena. Haleluya. Tusome tu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 12. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba,
Utakapokuwa umekula na kushiba,
na kujenga nyumba nzuri, na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe,
na kujenga nyumba mzuri, na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe, na kondoo, yatakapoongezeka,
na kondoo, yatakapoongezeka, na fedha yako, na dhahabu yako, itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho, kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako, usiinuke, ukamsahau Bwana, Mungu wako, aliyekutoa katika nchi ya Misri,
na dhahabu yako na fedha yako, itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho, kitakapoongezeka, hapo moyo wako usiinuke, ukamsahau Bwana Mungu wako, aliyekutoa katika nchi ya Misri, nchi ya shida, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa, Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakapokula ushibe, kazi yako iende vizuri, biashara yako iende vizuri, upate hizo dhahabu, upate hizo pesa, ujenge nyumba, maisha yako yawe sawasawa, jiangalie.
Amen.
Usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri.
Yes.
Nchi ya Misri ni nchi ya shida.
Amen.
Maana ulipokuwa katika nchi ya shida ulimlilia Bwana.
Yes.
Naye Bwana akakuja akakusaidia.
Amen.
Sasa wakati Bwana amekusaidia, na wewe umemsahau.
Yes. Aha.
Haleluya.
Amen.
Na tunaishi nyakati ambazo Wakristo wengi kwa sababu ya zile vitu Mungu amewapea wamemsahau Mungu. Wamemwacha Mungu. Watu wameinuliwa, wamebarikiwa, wamepewa magari, wamejenga, wamepewa hata huduma zao zimepanuliwa, na zimeinuka, lakini imefika mahali wamemsahau Mungu.
Yes. Yes.
Huyo mtu kama alikuwa anafunga siku 3 kwa wiki, hafungi hata siku moja kwa wiki.
Yes. Yes.
Huyo mtu kama alikuwa anafunga wiki moja kwa mwezi, hafungi tena.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kwenda kanisani anabahatisha.
Yes.
Kwa sababu si kila wakati anapatikana, maana shughuli zimemzuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mkristo asipokuwa mwangalifu, shughuli zinaweza zikamtenganisha asiweze kutembea pamoja na Bwana. Kwa hivyo huyu mtu anaweza akawa katika shida sana na maisha yake yakawa katika hatari. Kumbuka ya kwamba tunaongea kuhusu kujiungamanisha pamoja na Mungu. Na wakati ninapoongea ujumbe huu unaweza ukaangalia na ukaona ya kwamba mimi ni shughuli imenifunga, mimi ni dhambi zimenifunga, ni nini, kulingana na ujumbe, jinsi ujumbe Mungu anavyouachilia.
Yes.
Unaweza ukaangalia maisha yako na ukaona ya kwamba ni nini hiyo inayonizuilia nisiweze kujiungamanisha pamoja na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya mwisho, na hii inatoa watu pia katika wema wa Mungu, ni kuongea sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio nitamalizia. Kitabu cha Methali 10 verse 19. Methali 10 verse 19.
Kitabu cha Methali mstari wake ni wa 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu.
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu.
Bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili.
Haleluya. Mahali unasikia maovu yanatajwa, jua ya kwamba kuna kutenganishwa pamoja na Mungu. Kuna kitu inafanyika, kuna kitu inaendelea. Na hii huwa inafanyika katika ulimwengu wa kiroho bila Wakristo kujua. Mahali ambapo kuna kuongea sana, hakukosi dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata Wakristo ambao huwa mnakutana, unakuta ya kwamba mnaongea sana. Mnaongea sana, mnaongea, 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 mnaongea. Kuna mahali mkifika, msipojizuilia, mtakuta mumesengenya.
Utakuta umesengenya Brother William. Yesu alisema hivi, John 4, John 16 kuanzia verse 1, wengine watakuwa wakiwamaliza wakifikiria wanamtumikia Bwana. Sasa utakuwa unafikiria unamtumikia Mungu, lakini ni mtu mwingine unamaliza kwa mdomo. Haleluya. Kuongea sana huwa inasababisha mpaka Wakristo wanatoka katika mpango wa Mungu na wanaingia katika hali ya dhambi za kusengenya na kuongea watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mumekutana hamuongei, si maombi, si neno. Hata Bwana alisema ya kwamba akaona watu wawili wamekaa mahali wanaongea kuhusu neno lake, kitabu cha ukumbusho kikatolewa. Ni kwa sababu mahali popote neno la Mungu linapoendelea, hao watu siku moja watakuja kukumbukwa. Haleluya. Ikiwa ya kwamba si makusudi na mapenzi ya Bwana, ni nini hii ambayo mnaweza mkaongea, muongee 1 hour, 2 hours bila hata kuomba? Bwana asifiwe sana. Na huyu mtu si bwana yako, si bibi yako, lakini mkikutana hata kuna kaurafiki kanaonekana ndani yenu, kaurafiki. Na hakuna shida Mkristo kuwa rafiki na Mkristo mwenzake, lakini kuongea sana, hii ndio ninakuambia leo, kuongea sana inaweka Wakristo mpaka kwa dhambi. Haleluya.
Amen.
Na midomo ya Wakristo wengi imeanguka katika mitego ya dhambi na kunajisi nafsi zao. Kuna mahali unaweza ukakaa mkaongea, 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 mkaongea. Baadaye ukitoka hapo unasikia na roho yangu imebadilika. Unasikia kabisa na moyo wangu umebadilika. Sasa mpaka uende mbele za Bwana ujitakase tena, uombe tena ili kusudi uweze kurudi mahali moyo wako ulikuwa. Kwa sababu moyo wako katika maongeo umechafuka. Haleluya.
Amen.
Wacha nikuongeze neno moja hapo, Psalms 1 verse 1.
Kitabu cha Zaburi 1 mstari wake ni wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wakati anaposema shauri la wasio haki, shauri ama mashauri huwa yanakuja kwa njia ya kuongea. Na kuongea huwa tunaongea kwa midomo yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni heri huyu mtu hakusikiliza na hakuenenda na mashauri ya watu ambao si wenye haki. Ehe.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Ehe.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala hakuketi barazani pa watu ambao wako na mizaha. Yaani umekaa mahali watu wanapiga mzaha tu, wanapiga jokes tu na kucheka na vitu kama hizo, na umekaa tu pale na wewe ni Mkristo, utaingia pale na ukitoka pale moyo wako utakuwa umenajisika. Haleluya. Sasa unakuta ya kwamba hata ukienda mbele za Bwana, na kuna watu wananajisika na wanakosa kujua immediately. Sasa wakati huyu mtu anapoenda kuomba, anakuta ya kwamba nilikuwa naomba dakika 20, lakini sasa naomba dakika 5, kwa sababu kuna mahali ulinajisika. Kwa hivyo moyo wako na nafsi yako haiwezi ikafunction vizuri kwa maombi kama vile ilikuwa ikifanya mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna dhambi iliingia kwa nafsi yako. Iliingia kwa njia gani? Iliingia kwa njia ya kuongea. Mlikuwa pale mnapiga story, wewe ukifikiria ni kitu mzuri sana, kumbe dakika ya mwisho moyo wako ukabeba dhambi. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa Kristo hata tunapokutana wawili, wacha tujenge ufalme wa Mungu.
Amen.
Wacha tuombe. Wacha tupange vile tutafunga. Wacha tupange vile tutaomba.
Yes.
Wacha tupange vile tutakuja kanisani na kumtafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka watu kama hao wanaomtafuta, watu kama hao katika mawazo yao wanafikiria tu kuhusu yeye, kuhusu nyumba yake, kuhusu kazi yake. Mungu anataka watu ambao watakaa kwake na kujadiliana hasa kuhusu mapenzi yake. Sio watu wa story, sio watu wa siasa, sio watu wa mambo mengine. Ni watu ambao wataongea na kushauriana na kuzungumza mambo ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame mbele za Bwana. Tumwambie Bwana tusaidie. Tunatamani kutembea pamoja na wewe.